Hali ya maambukizi ya VVU UKIMWI katika mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utafiti wa viashiria vya UKIMWI kwa mwaka 2022/23 unaoonyesha kuwa kiwango cha maambukizi katika mkoa wa Geita ni asilimia 4.9 kwa watu wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 ukilinganisha na kiwango cha maambukizi kitaifa ambacho ni asilimia 4.4. Hata hivyo, utafiti uliofanyika katika mwaka 2016/17 unaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi ya VVU kwa mkoa wa Geita ulikuwa asilimia 5 kwa umri wa miaka 15 mpaka 49 ukilinganishwa na kwa kulinganisha tafiti hizi mbili, kiwango cha maambukizi katika mkoa wa Geita kimepungua kwa asilimia 0.1. Katika mwaka 2023, mkoa wa Geita unakadiriwa kuwa na takriban watu wapatao 90,282 wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Hadi kufikia Disemba 2023, jumla ya WVU 85,945 sawa na asilimia 95.2 ya WVU wote wanatambua hali zao. Kati ya hao WVU wapatao 80,945 sawa na asilimia 94.1 wako kwenye huduma za tiba na mafunzo ya ARVS na asilimia 97.4 ya walioko kwenye tiba ya ARVS wamefikia kiwango cha ufubavu wa VVU mwilini HIV viral suppression. Katika kutekeleza lengo la kuwafikia watu wengi wenye maambukizi ya VVU na UKIMWI, mkoa unaendelea kusogeza huduma za tiba na matunzo kwa kuongeza vituo kutoka 94 mwaka 2021 hadi kufikia vituo 121 Desemba 2023. Huduma ya kinga dhidi ya VVU. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mtu aliyetambulika kuwa na virusi vya UKIMWI hadi kufikia Disemba 2023, mkoa umefanikiwa kuwafikia wateja 440,571 sawa, ambapo wanaume walikuwa 142,464, asilimia 32.3, na wanawake 298,107, 67.7 asilimia. Katika upimaji wa VVU huo, jumla ya wateja 9,556 ambao ni asilimia 2.2 walipatikana na maambukizi ya VVU, ambapo wanaume walikuwa 3,822 ambao ni sawa na asilimia 40 na wanawake walikuwa 5,734 ambao ni sawa na asilimia 60. Na kuunga
Ili kutekeleza shughuli za mradi wa Timiza Malengo, shule ya msingi Bugurula imefanya mambo mbalimbali ikiwemo pamoja na: moja, kuandaa mpango kazi utakaotumika kutekeleza mradi wa Timiza Malengo. Mbili, kutoa mrejesho wa semina kwa walimu wote. Na tatu, kuandaa klabu za wanafunzi za kudhibiti ukimwi. Nne, kugawa taulo pedi kwa wanafunzi wa kike. Tano, kutoa elimu inayohusu VVU, ukimwi na matumizi sahihi ya ARV kwa watu na wanafunzi wanaotumia dawa hizo. Sita, kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusu makundilika na matumizi ya dawa ya kulevya. 3.1, klabu za kudhibiti ukimwi. Baada ya mafunzo ya klabu za ukimwi ziliundwa na zinaendelea kusimamiwa kikamilifu, lakini pia walimu walichagua viongozi wa klabu hizo ili kufika lengo lililokusudiwa. Washiriki wa klabu hizo ni wanafunzi wote wa darasa la 7, baadhi ya wanafunzi wa darasa la 6 na darasa la 5 ambao umri wao unatosha kupata elimu hii, yaani wana umri kuanzia miaka 12, 13, 14 na kuendelea. Faida za klabu za wanafunzi. Wanafunzi wamepata faida nyingi za kujiunga na klabu. Faida hizo ni pamoja na wanafunzi walishiriki kwenye klabu, sasa wanajiamini na wana uwezo wa kutoa maelezo sahihi kuhusu mabadiliko ya ukimwi na ukimwi. Mbili, wanafunzi wameelewa hasara za unyanyapaa kwa wagonjwa wa ukimwi na walemavu. Tatu, klabu pia zimewajengea wanafunzi moyo wa ushirikiano, mahusiano mema na kukuza stadi za kupenda kufanya kazi. Wanafunzi wameelewa athari za makundi rika na matumizi ya dawa za kulevya na namna yanayochangia kuenea kwa ugonjwa wa ukimwi. Na tano, kuwa na upendo kwa waathirika na walemavu.
Toka tumeanza na mkoa wa Singida, tukaenda mkoa wa Mwanza na leo tumeamkia hapa katika mkoa wa Geita. Na bahati nzuri leo tumekuja katika kata hii ya nini? Bugurula, ndio tumeanzia kazi yetu hapa. Kwa hiyo nimshukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwekeza katika sekta ya afya. Kila mmoja wetu atambue kazi kubwa inayofanywa na serikali chini ya rais wetu Dr. nani? Samia Suluhu Hassan.
Lakini kazi hiyo anayoifanya anaifanya kwa weledi wa hali ya juu, na anatutaka Watanzania wote tuwe na afya bora. Sawa eh? Kwa hiyo amewekeza kwenye vituo vya afya, amewekeza kwenye zahanati, amewekeza kwenye hospitali za wilaya, amewekeza zaidi kwenye hospitali za rufaa za mikoa na za kanda, lakini kawekeza zaidi kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo sisi kama kamati tunazunguka kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tumepita kuona ni jinsi gani serikali imefanya kazi kubwa katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Na ndio maana leo tuko hapa na wawakilishi wa ofisi ya Waziri Mkuu, tuko na naibu waziri anayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu, ambaye amekuja na amemuona, amewasalimieni. Ofisi ya Waziri Mkuu ndio inayofanya kazi ya kuratibu udhibiti wa ugonjwa mkubwa huu, ugonjwa wa ukimwi. Na kwa kweli serikali yetu imefanya kazi kubwa kudhibiti ugonjwa huu wa ukimwi. Na leo tuko hapa katika shule hii, tumeambiwa mmejifunza namna ya mbinu mbalimbali ya kupambana na ugonjwa wa nini? Ukimwi, ikiwa ni pamoja na kupunguza unyanyapaa. Kweli si kweli? Kwa hiyo mimi niwashukuru serikali kwa kutoa elimu hiyo
Lakini tulipokuwa tunapitia taarifa ya Mheshimiwa Mwenyekiti pale, tuliona kwamba wilaya hii imejitahidi kuunda clubs kwa ajili ya masuala ya ukimwi. Kwa hiyo nawapongeza watoto, hongereni sana, mjipigie makofi kwa kuendelea kupata elimu. Watoto wetu nyinyi ni taifa la leo na kesho, tunawategemea sana. Mjitahidi kusoma kwa bidii, muwe na nidhamu, juhudi, uzalendo na utii kwa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana, asanteni na hodi Geita.
Karibu sana.
Mabinti wengine waendelee na wenyewe kuchapa kazi kama nyewe mlivyoweza kujimudu, na tunaendelea kuwashukuru wadau wanavyoendelea kusapoti, lakini tunaendelea kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kuendelea kutupatia fedha ambazo zinawezesha kuja kwenye program mbalimbali ambazo zinawawezesha nyinyi. Mimi naitwa Umi Hamisi Nderiananga, ni mbunge wa viti maalum. Mimi natoka Kilimanjaro, lakini ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Sisi tunasimamia TACAIDS, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania. Niko na wenzangu wamekuja hapa wengi wengi, ndio tunashirikiana na wadau kuhakikisha tunaleta afua kama hizi kwenu. Asanteni sana. Kumpongeza kwa dhati sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Wajina, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa na nzuri. Sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri, ni sekta ambayo ina madude mengi, lakini tunakuona unafanya kazi nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, nimepita na kamati yetu kupita maeneo mbalimbali, tumeona kazi kubwa na nzuri inayofanywa na wizara yako Mheshimiwa Waziri kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mheshimiwa Waziri, tunashirikiana kwenye miradi ya kuwasaidia wasichana balehe mkoa huu wa Geita. Bahati nzuri tumetoka kijijini, tumewaona. Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza kwa usimamizi mzuri. Kazi yetu ni kuratibu ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo sisi tuendelee kukupongeza, lakini tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na investment kubwa anayofanya Wizara ya Afya. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru na nyinyi kamati kwa jicho lenu la kuendelea kuishauri serikali muda wote kwenye eneo hili la afya na masuala ya ukimwi.
Mwanangu. Cha pili, nina kiwanja pia nimepata faida nikanunua mahindi, nina plot kwangu. Kwa sasa yani namshukuru Mungu na biashara yangu inaendelea kama kawaida.
ya ndizi
Ninauza ndizi kama hizi za kupika na za kuiva pia ninauza, na parachichi ninauza.
za kupika. Yani kwa mfano sasa unapika chakula,
Ndizi kama hizi ni za kupika, sio za kuiva.
ndizi hizo ndizi mbichi za kupika. Mimi nilikuwa nafikiri unapika ndizi.
Hamna, yani na ndizi za kupika.
Okay. Dadangu hapo.
Mungu umenisaidia. Nashukuru Mungu, huu mradi umenisaidia kwa kweli.
Yeah.
Nimemjengea bibi yangu kwa kijijini, nyumba yake ilikuwa imebomoka. Alafu na vile vile na mimi nimefungua duka la ushonaji, nina nguo mle, inanisaidia katika mahitaji madogo madogo, familia yangu mimi na mtoto wangu na huyo bibi yangu mimi ndio ninayemlea. Juzi kati hapa nilinunua mahindi magunia mawili ya kula.
Na nina mpango ninunue kiwanja na nina wanafunzi wawili na vyerehani vitatu katika ofisi yangu. Huu mradi umeninufaisha sana kwangu mimi.
Taarifa ilivyoonyesha, kwanza vifo vya kina mama wajawazito 2022 walikuwa na vifo 57, 2023 wana vifo vya wajawazito 55. Mnaweza mkaona wamepunguza kidogo, lakini ukiangalia wanawake waliojifungua 2022 walikuwa 106,162, 2023 wako 116,990. Kwa hiyo unaona idadi ya wanawake wanaojifungua ni wengi, lakini hawajaongeza vifo vya kina mama wajawazito. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hili tunawapongeza sana. Lakini hata vifo vya watoto wachanga 2022 walikuwa na vifo 905, 2023 wamepunguza mpaka vifo 814. Kwa hiyo hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watendaji na viongozi wote wa sekta ya afya. Changamoto ambayo naiona kwa mkoa wa Geita bado kwenye lishe. Kwenye lishe wako kiwango cha juu asilimia 38.6 kulinganisha na kiwango cha taifa asilimia 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili labda ndio jambo ambalo tungeacha kuachia watu wa mkoa waendelee kulifanyia kazi. Na hata ukiangalia magonjwa 10 yanayoongoza unakuta upungufu wa damu liko kwenye magonjwa matatu bora. Kwa maana yake kuna haja ya kuongeza jitihada, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kina mama wenye na wanawake wa umri wa kuzaa 15 mpaka 49, ili wanapobeba ujauzito basi wawe wanazaa watoto ambao hawana upungufu wa damu. Lakini kipekee kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani maneno ambayo tumekuwa tukiyasema bungeni mnayaona hapa. Mkoa wa Geita walikuwa na x-ray mashine 7, ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia zimeongezeka mpaka 20, na taarifa ya mkuu wa mkoa imeonyesha mpaka idadi ya wananchi ambao wamehudumiwa 8314.